Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba siku ya hii leo Mheshimiwa Lissu alikuwa mahakamani, na taarifa ambazo zimetoka ni kwamba mashahidi wa siri walienda katika chumba cha kuweza kuhojiwa, na mwisho wa siku media zote zikapigwa marufuku kuripoti ama kwenda live pale mahakamani kutokana na sheria za mahakama. Hivyo media zikapigwa marufuku, kwa hivyo hawakwenda live na mashahidi wa siri tayari wameshakwisha kutoa ushahidi wao. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, yako mengi sana ambayo yamejili kutoka mahakamani, lakini Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram, yeye ameamua kutoa mustakabali wa kesi ya Tundu Lissu. Lissu kwa kesi hii mambo pengine yakamwendea kombo, mambo ni magumu kweli kweli. Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram, yeye ameandika nini utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda katika ukurasa wa Instagram wa kwake Kigogo 2014 kaandika hivi, mimi nanukuu kama yalivyo. Kila hairisho linaloletwa na upande wa jamhuri mahakama inakubali, lakini upande wa utetezi wakileta maombi mahakama inakataa na kutupilia mbali mapingamizi hayo. Hapa unakuja kuelewa sio waendesha mashtaka wala mahakama, ila ni maagizo ya ngazi za juu. Watawala wanasahau wangapi walikuwepo, wao wanaiwaza leo. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Bwana Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Lakini mtazamaji Bongo Super Media, ukweli ni kwamba kesi hii sasa kwa Lissu imeshakuwa ngumu, mambo kwake Lissu yameshakuwa magumu, pengine anaweza akakutwa na hatia, lakini tayari mara baada ya mashahidi wa siri kuzungumza pale mahakamani na kila kitu kimeenda sawa, kesi imesogezwa tena ili hakimu aje atoe maamuzi yake. Mtazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali halisi mpaka hivi sasa. Lissu pamoja na Jamhuri, mambo unaweza kusema kwamba kwa upande wa Lissu yanaweza yakamwendea kombo, upande wa Jamhuri mambo kwao yako vizuri. Wewe maoni yako ni yapi katika hili swala la Lissu? Andika hapo katika sehemu ya comment.